Na tunaomba mlitekeleze vizuri. Mimi leo nisingewatakia vyeti, niwapongeze sana viongozi wote wa matawi ambao matawi yenu yamekia. Na mnajua timu yetu pia iko Egypt kwa ajili ya mchezo. Tuendelee kuiombea na sisi viongozi wetu sana, na niwatakie kazi njema.
Asante sana President, tunatakia majukumu mema.
Yoyote aliyekuwa anafanya mtandao wa gomegome, lolote baya alimkute, tuseme amen. Hata wakipindisha pindisha, uwanja ndo tunajenga, si ni uwanja wetu, tunatamba nao, si ndio? Asante sana. Nitumie nafasi hii kumkaribisha mjumbe wa kamati ya utendaji Rogers Gumbo. Injinia amesikika, yaani alivyotaja tu neno uwanja, nimeona kila mtu anatabasamu, si ndio? Yanga oye! Karibu sana.
Asante sana mkurugenzi wa wanachama na masoko wa klabu yetu ya Yanga, mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Alex Ngai, mratibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, wazee wa baraza la wazee nafikiri, pamoja na viongozi wa matawi na wanachama kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Sisi leo kwenye kikao hiki tumealikwa kama wajumbe wa kamati ya utendaji tuje tuhudhurie hafla hii ya kukabidhiwa vyeti au hisabati ya matawi ambayo yamekidhi idadi ya wanachama 100. Sasa mara nyingi mimi ninapokuja kwenye vikao kama hivi, kwa nafasi ambayo ninayo ndani ya klabu yetu, huwa nakuja kuzungumzia mpira, huwa nakuja kuzungumzia klabu yetu, nini napaswa kufanya ili matokeo yaweze kupatikana. Sasa leo nimealikwa ili kuja kuzungumzia swala la wanachama. Kwa hiyo leo, ndugu zangu viongozi wa matawi, naomba niegemee sana kwenye swala la wanachama. Swala la mpira tutalizungumza siku nyingine, Mungu atakapokuwa amejalia tukikutana tena. Kwanza kabisa napenda kutoa pongezi za dhati kwa idara yetu kupitia mkurugenzi wetu wa wanachama na masoko kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kusajili matawi 106 mpaka leo hii ambayo yamekizi hisabati ya kupata wanachama 100. Sio kazi nyepesi, ni kazi kubwa imefanyika. Na ananiambia hapa kwenye matawi mengine sio 100 tu, wamezidi zaidi ya 100. Kuna matawi ananiambia amefika mpaka wanachama 400. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo mmefanya. Tunawapongeza sana idara ya wanachama na masoko ya klabu yetu. Pili, ndugu zangu viongozi wangu wa matawi mkoa yote ya Tanzania bara na visiwani, mtakumbuka wakati tunaingia madarakani, kauli mbiu yetu kubwa ndani ya klabu yetu ilikuwa ni swala la mabadiliko. Na mabadiliko ya kwanza kabisa ambayo tulipaswa kuenda nayo ilikuwa ni hili ambalo tunalifanya leo, kupata idadi ya wanachama na matawi.
Kwa hiyo hili ambalo tunalifanya leo ni swala muhimu na ni swala ambalo litakiwa lifanyike ili tuendane na yale mabadiliko ambayo tulikuwa tunayaimba kila siku, kwa sababu klabu yetu still bado iko kwenye asilimia 49 na asilimia 51. Ina maana wanachama wana asilimia 51, na mwekezaji ambaye atakuja kwenye klabu yetu tutampa asilimia 49. Kwa hiyo wanachama wana nguvu kubwa ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo ni lazima tuwafahamu kama wana nguvu, wako wapi, ni wangapi na ni kina nani. Kwa hiyo hili ambalo linafanyika leo ni muhimu sana kuendana na kule kwenye kile ambacho tunakitaka, mabadiliko ndani ya klabu yetu. Baada ya hapo tukasema tumepata idadi ya wanachama, tumepata idadi ya matawi. Mwaka huu tunaenda kwenye chaguzi za matawi. Mkimaliza chaguzi zenu za matawi, na tunakuja kwenye chaguzi za viongozi wa klabu yenu, kamati nzima ya utendaji ya klabu yenu kupitia rais, makamu wa rais na wajumbe wa kamati ya utendaji. Mkurugenzi ashaeleza taratibu nini kinapaswa kufanywa kwenye zile chaguzi zenu za matawi huko, hatuna haja ya kurudia.